Asante sana mtazamaji wa Koboy TV Online. Hii ni Koboy TV Online. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia TV yetu, please tunakuomba subscribe, share na kucomment. Vile vile wanafamilia wa Koboy TV, kama mnavyoniona hapa ni mtangazaji wenu Moses K, na nyuma ya kamera niko na Coxi Kodare nyuma ya kamera. Vile vile jioni ya leo tunakwenda kupiga mastori na mgeni rasmi, binti fulani mnyama sana hivi katika mji wetu wa Columbus. Ni binti ambaye anaua, anachinja kiasi fulani. Kwa hiyo twende tusikie mawili matatu kutoka kwake ili tujue mengi. Yetu atakwenda kutambulisha kwa majina. Dada, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Lahasha, ndo na majina ambayo natumikisha kwenye mitandaoni. So yeah, walio wengi sana kizani wanajua kwa hilo jina. Jina nyingine naitwa Kiza. Yeah.
Kwa wale ambao wamjui Lahasha, anasema kwamba majina yake anaitwa Lahasha na kwa majina ambayo amepewa na wazazi anaitwa Kiza. Kiza. Nikisema Kiza namaanisha maana yake kwamba ni yule aliyekuja nyuma ya nani? Ya mapacha. Unyama sana. Unaona hata dada alivyochinja hapa ni unyama sana. Lahasha, leo nataka nifahamu kitu fulani. Tulikuona kwenye mziki wa msanii fulani hapa kwetu Marekani. Vipi ile dili ulipataje wewe?
Kuhusiana na ile issue, nilichati naye Instagram, alinitesti, tukawa tunachati. Akaniambia kuwa anataka kuniambia jambo fulani, mimi nikamwambia okay, hakuna shida, unaweza ukaongea tu. Yeah. Akaniambia eti nilikuwa nataka unisaidie kukua nani video queen kwenye mziki wangu fulani. Mimi nikamwambia mziki wako unaitwaje? Akasema eti ngoja nitakutumia link alafu usikilize kama utaweza, ila naamini wewe utaweza tu kwa sababu nakuona naamini utaweza. Mimi nikamwambia poa, haina shida, nitajaribu, nikiweza basi tutaendelea, kama nikishindwa nitakwambia nimeshindwa. Akasema eti mimi nakuamini utaweza tu. Mimi nikamwambia poa. Akapanga siku, akaja huku mwenyewe. Ndo akakuja huku tukaenda kushoot hiyo video. Na kama mlivyoona video ile, ule ambaye alikuwa pale alikuwa kama mjamzito alikuwa ni mimi. Yeah.
Okay, asante sana ndugu zangu watazamaji wa Koboy TV. Huu ndo Sister Lahasha video vixen na kwenye ule mziki uliotamba sana wa kipindi kile. Mziki wa kwamba wanaimbaimba wajawazito sana, walikivuma sana kipindi kile. TikTok bado inaruhusiwa hapa kwetu Marekani. Vile vile sister, kwa kushuti video hiyo ya video vixen, vipi kuna maokoto fulani uliokota ama vipi, ama ilikuwa bure ulimfanyia tu hivyo?
Kumfanyia mtu kwa bure inakuwa ni changamoto kidogo. So unajua tena mimi ni mtoto wa kike, so siwezi nikataka niende kule hata bila kunipatia za sabuni. Yeah. Lazima nitamwambia nipe kiasi fulani alafu nitakufanyia hivyo. Ni mambo ni kuelewana tu, ni kusaidiana kwenye maisha, vitu kama hivyo.
Kama unavyosikia kwamba sister alipata kidogo ya nini ya maokoto, licha kama sio makubwa sana, kwa sababu unajua mziki wetu sisi wa wale watu na wao Marekani inakuwa ni tofauti sana, kwa hiyo kipato chetu inakuwa ni kidogo sana, lakini maunyama sana kwa sababu bado tunaendelea na taarifa kidogo kidogo kutoka kwa sister ambaye anaitwa jina la Lahasha. Vile vile Sister Lahasha, hili jina la Lahasha kwa sababu ni jina ambalo linakufanana ila hujapewa na wazazi, ile jina lilitokana na nini?
Ili jina la Asha sio kwamba eti kweli sikupewa na wazazi. Ili jina langu mimi nilikuwa Muislamu Afrika. Nilikuwa Muislamu na hilo jina ndio nilipewa. Maana ukiingia kwenye Uislamu lazima utakuwa na jina ambalo utapewa pale, na ndio hiyo jina ambayo mimi nikaona nitumikishe. Kiufupi mimi ile L na ile A mimi ndo nimeongeza. Ila jina langu kabisa ni Asha, lakini mimi niona niongeze vile kwa ndo niitwe Lahasha, ndo kama hivyo.
Maunyama sana sister, anafanya mambo ya kuongeza na kupunguza. Ni ukweli ukiwa katika dini ya Uislamu lazima utavishwa jina. Ni kama vile hata sisi pia Wakristo, kwa wale wenzangu wa Kristo na mimi, ukibatizwa lazima utapewa jina. Unaona, kama ulikuwa Ramadhani lazima utaitwa Ayubu, kama ulikuwa Ayubu lazima utaitwa Yusufu. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya kawaida wala sio noma sana. Ila Lahasha unatisha sana, jina lako ni kama ulivyo. Vile vile sister, ningetaka kutambua kitu fulani.
Ulisema kwamba wewe ni Muislamu. Vipi hapa Marekani nao bado unaendelea na dini ya Uislamu ama ndo tayari vile vitu vyetu tumeshachaga hivyo?
Mimi kiufupi naweza nikaongea, unaona huku Marekani vitu ni vingi sana. Sasa huo muda wa kusema eti kuwa naweza, yani kweli mimi dini ya Kiislamu naipenda sana. Maana dini yangu kutoka Afrika, lakini ndio hivyo mazingira ya huku, so inakuwa ni ngumu kidogo. Ilikuwa inanipatia changamoto sana. Sidhani kama naweza nikarudia kwa dini kwa sababu siwezi nikakuwa nasali na Wasomali, no, hiyo haiwezekani kwa sababu malugha zetu ziko tofauti, so ni vigumu sana.
Poa, na ni kweli ugumu wa dini za Uislamu hapa kwetu hapa Marekani kwa sisi ambao tumetoka huko nyumbani kwetu Afrika ni vigumu sana, kwa sababu dini ya Islamu hapa imemilikiwa na Wasomali. Unaona? Hapa imemilikiwa na Wasomali, kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kwa Waislamu waliotoka Afrika kujumuika na Wasomali kwa sababu lugha ni tofauti tofauti. Vile sister, nina swali lingine ambalo liko nje sana na mada tulionayo. Hapa Columbus kwetu tuna msiba. Vipi huu msiba wewe umeuchukuliaje, ama msiba umekupata katika mazingira gani, ama msiba ulikukuta katika hali gani, ama wewe unachukuliaje msiba kama huu wa mzee uliotuacha?
Kweli kuhusiana na msiba, kweli imeniumiza sana. Na mimi nimepata habari ya msiba ilikuwa ni mida ya saa 10 hivi, ilikuwa ni siku ya 4 kama sikosei. Ilikuwa ni siku ya 4 maana nilivyotoka kazini nikalala, nilivyoamka ndo nikakuta habari kama hayo. Sasa nikakuwa najiuliza mbona sijui kitu chochote, akasema eti ndio hivyo. Yaani kile kitu hakikuniingia sana, yani nimehuzunika sana kiufupi kuachwa na mzee wetu kama ule. So ni vitu vya kuhuzunisha sana.
Pole kwanza kwa msiba.
Asante.
Vile vile sisi tuna masikitiko wana Koboy TV online kwa sababu vile vile mzee ni wetu sisi wote. Kwa hiyo tuna majungu sana, lakini vile tusisahau kwa wale ambao hawajui ratiba ya msiba ni kwamba mzee Jumamosi hii ijayo atakwenda kuzikwa. Kwa hiyo tunawakaribisha wote walioko state mbalimbali kuja kutumika na sisi hapa kwa pamoja. Uko na mimi mtangazaji wako Moses K, na nyuma kamera niko na mnyama wangu sana mkali Coxi. Kwa hiyo tunazidi kupiga mastori na dada Lahasha. Ila Lahasha jina la dini, kwa hiyo yeye ni Muislamu. Ila hapa Marekani bado amepoa. Ila Waislamu wakifungua ama waliotoka Afrika wakifungua dini ya Uislamu, basi dada hatorudi katika Ukristo, bali atakuwa nani? Ni Muislamu. Vile vile sister, hapa kwetu Columbus kuna kundi la Sisterhood. Vipi, kwa nini hujachangamana na wenzako masista ili kuendelesha hilo kundi kwa pamoja?
Mimi siwezi kama sitaki kuungana nao. Yaani kiufupi tu niongee hapa kwenye hapa kwetu Columbus Ohio tuko na kundi mbili. Ya, kuna kundi mbili. Mimi niko kwenye nyingine kundi na wao wale wengine wako kwenye nyingine kundi kama mnavyoona. Ya, ila kundi yetu bado haijafahamika sana kwa hatujafanya interview yoyote ile. Na ndio maana mnatuona sisi tupo kimya. Lakini kundi yetu sisi tuko na kundi yetu binafsi. So vitu kama hivyo.
Ila kundi lenu bado ni siri ama unaweza kutaja jina la kundi lenu hapa hata watazamaji huko ama wanajamii walioko pembeni ama hata sisi ambao tujue kama kuna kundi mbili hapa tukatambua kwamba kumbe kuna kundi lingine ambalo linaongozwa na mabinti fulani ambao wako hapa kwetu ambao inakuwa ni fresh sana tukijua jina. Vipi jina bado liko siri ama unaweza kalisema hapa wana Koboi wakafahamu?
Kuongea jina hapa sio shida. Lakini siwezi nikaongea jina hapa la kundi yetu. Ila ningewaomba tu kama mnataka kujua, ningeomba mwatembelee na mwaoji pia viongozi wa ile kundi pia. Watawajibu kila kitu. Yeah.
Poa sana mtazamaji wa Koboi TV. Vile vile nafikiri tuko sawa, tuko sambamba, tuendelea na mastori kaza wa kaza. Kuna kundi ambalo lingine lina la wasista wetu hapa ambalo bado linaanza. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Koboi TV kutembelea sehemu husika ili kupata michomo michomo na nyama za kuchomewa ili tupate story ambazo ni nononono. Kwa hiyo bado tunaendelea na mastori yetu na Sister Lahasha, bila kusahau mimi ni Moses K mtangazaji wako, na nyuma kamera tuko na Coxi mnyama. Vile ndio sister, ulisema kwamba wewe unaitwa Lahasha na wewe jamaa mwenye mziki wake alikuja Kutafuta nini, vitu kama hivyo. Video vixen ni kazi ambayo unafikiria kufanya ama ni kazi ambayo unaifanyaga ama ni kazi ambayo ilifanya tu ni kwa ule mziki mmoja tu?
No, mimi sinaga ndoto hiyo. Yeah, mimi sinaga ndoto hiyo kwa sababu mtu ameniomba sana. Yaani mtu amenililia, so mimi kama naweza kumsaidia nitamsaidia. Maana nakwambiaga hivi, sio mpaka mtu akaya na kulilia mpaka akutolee machozi ndio ujue kumsaidia, hapana. Kwa sababu mtu amejililia eti nimsaidie, ndio nikabidi nimfanyie hivyo, kwa sababu hata mimi mambo ya hivyo sinaga nayo. Sema ndio hivyo imetokea, so kama mtu ameniomba na amesema mimi nitaweza, ameniamini nitaweza, na alivyoniona na atasema nitaweza, na ndio maana ameniwekaga pale nimfanyie vile. Yeah.
Ndio. Swali lingine sister, wewe ni mtoto wa kike na kama unavyosema kwamba una baba na mama hapa Marekani, vipi wao kukuona kwenye shooting ya mziki kama ile au kutokea changamoto yoyote ile kwenye familia? Tena usikose kusahau kwamba ulicheza scene ambao ni mjamzito. Vipi kwa wazazi walichukuliaje ile?
Kucheza pale, mbona pale sijacheza kitu kibaya jamani? Pale sijacheza kitu kibaya. Yeah, maana hata mtu mwingine anaweza akaangalia video ile, hata mtu mkubwa atasema sijaongea, yani sijacheza kitu kibaya kile chochote ambacho eti waseme eti wazazi waweza wakakiona au mtu mzima aweza akakiona. Kwa sababu mimi naye nina akili. Na ndio maana nimesemaga hivi, nilifanya hivyo kwa sababu ya ule mwimbo, lakini bila hivi ingekuwa nyimbo zingine zingine hizi no usingefanya hivyo. Yeah.
Au unataka kumaanisha kwamba ikitokea msanii mwingine kama vile twende wasanii hao hapa kwetu ambao wanavumavuma, kama msanii nani ule, nasahau jina lake hapa, anatoka Afrika, ametoa hiti sana hapa, akitokea kwamba amekutafuta, unaona msanii mkubwa ambaye ana hiti hapa amekutafuta, anasema kwamba lahasha, ule mziki wako uliua sana, unyama sana, ule video vixen pale ulikuwa fresh, vipi na mimi nataka tufanye kazi, vipi upo tayari kufanya kazi na msanii mwingine ama ndo ilikuwa tu ile moja kwa sababu ya wimbo ulikuwa umemaanisha kwamba wimbo ulikuwa naimbwa kiasili asili, unataka kuimba nyimbo za kiasili asili, lakini wakija nyimbo za kidunia wewe haupo? Vipi, unasemaje hapo? Mtu mwingine akija kutafuta, utakuwa tayari kufanya naye kazi?
No, hapana. Sipo tayari.
Lahasha anasema kwamba utakuwa tayari kufanya nini? Kufanya kazi na msanii mwingine yule tofauti. Bila kusahau hapa kwenye Koboy TV ama hapa kwetu Columbus kuna maandalizi tunaandaa ya ikitokea kwamba kuna undwa kundi la washuti movie ama la waigizaji wa movie ama kunatokea kundi fulani la nini, wewe katika vipengele hivyo uko katika kipengele gani? Uko mpira wapi? Movie, mziki, vipi? Uko katika kipengele gani wewe Lahasha?
Mimi kwanza mimi sinaga mshabiki wa nani wa mpira, no, sinaga mshabiki wa mpira. Lakini hapo kwenye movie, hapo kwenye movie afadhali. Yeah.
Hey, unyama sana. Sister Lahasha ameongeza LA kwa jina lake. Jina lake ni Asha lakini ameongeza LA ikionyesha kwamba ni mnyama wa kuongeza na kupunguza. Anasema kwamba ni mambo ya mpira yeye si mfuatiliaji sana, lakini mambo ya movie ni mpenzi sana wa movie, ikiashiria kwamba hata kama una kazi yako ya movie ambao unataka kutafuta watu ambao wanafanya kazi, nafikiri ukimtafuta Sister Lahasha kwenye Instagram yake ukamDM, nafikiri mambo mengine yatakuwa ni shwari shwari sana. Vile vile ndugu mtazamaji ambao unaangalia hapo, please usisahau kusubscribe, bonyeza kile kitofu cha kengele pale ili wa kwanza kupata taarifa zetu za Koboy TV online. Bado tunaendelea na maswali na mahojiano kama kawaida, na tuko hapa sisi. Sister, Marekani ushaishi Marekani miaka mingapi hapa Marekani?
Au Marekani sasa hivi na miaka 4.
Ulikuja toka mwaka gani kutoka Afrika kuja Marekani?
Jamani, wewe wenyewe unapiga hesabu. Hapo nimeshasema na miaka 4. So, inabidi ujiongeze.
Unasikia? Rudilia tena hilo sasa.
Mimi hapa nishasema na miaka 4 hapa Marekani. Kwa hivyo inabidi ujiongeze na wewe. Yeah.
Na kuangalia wewe ndugu mtazamaji, jiongeze. Ana miaka 4, jiulize amekuja mwaka gani ili afikishe miaka 4. Kwa hiyo fanya mahesabu kwa sababu unajua Sister Lahasha kama nilivyokuambia ni mnyama wa kuongeza na kupunguza. Amekuachia na wewe jiongeze ili na wewe mnyama sana wa kuongeza na kupunguza. Tunafika ukingoni wa kipindi chetu cha mastori na Sister Lahasha ambaye ni mkazi hapa kwetu Columbus. Kama vile nilivyosema ndugu mtazamaji, Columbus Tuna masikitiko makubwa sana ya kumpoteza mzee wetu. Kama hujafuatilia, nafikiri ukiingia kwenye Koboy TV online YouTube utapata ratiba ya mazishi kule. Nafikiri kitu kitakuwa kule na majina ya mzee vile vile, na ratiba imesha kutolewa rasmi siku ya Jumamosi asubuhi ndo kutakuwa mazishi ya mzee Juma Mwamba. Kwa hiyo unakaribishwa popote pale ulipo, usogee ili twende tumlaze mzee mahali mapeponi tukiwa wote kwa pamoja. Tunaendelea vile vile, tukiendelea tukifika fika ukingoni. Sister, kama ulivyosema, wewe ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Mimi ni mtoto wa tatu kwenye familia yetu.
Familia ya watoto wangapi?
Tuko 8.
8. Jiongeze huko. Watatu. Kwa hiyo kutoka watatu hivyo inazidi kuongelea. Yaani hapo inazidi wewe ujiongeze ongeze. Watazamaji nyewe mendeleeni kujiongeza ongeza. Nafikiri ni unyama sana tunaufanya hapa watu wa Koboy TV online tukiwa na Sister Lahasha. Vipi kwenye Instagram yako unatumia majina gani?
Jina hilo hilo Lahasha, ukiandika Lahasha utanipata.
Kwa hiyo ukitaka kumfuata Sister Lahasha, kum-DM, ingia Instagram, follow Lahasha, utampata vile vile, bila kukosa kufuatilia Koboy TV online. Tuko YouTube kwenye channel yetu, ukiandika Koboy TV utatupata sana, na mambo mengine matamu kama haya yatazidi kuja ili kuburudika na kucheka. Sister, na kumalizia, nina swali la muhimu ama swali la challenge. Unaishi Marekani miaka 4. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni fresh kama tukipima IQ, ndo wale wa ndugu zetu Waingereza wanasema kwamba ipima akili. Sijui unanipata hapo. Kwa hiyo tunakwenda kupima sister yetu hapa kwa swali moja tu. Sister, mtu akija ana milioni ama ana bilioni 10. Kwenye hizo bilioni 10 zake ametoa tu dola 1. Kwenye mikono yako utabaki na shilingi ngapi?
Arudilie, mbona sijaelewa.
Mtu amekuja, "Hey Lahasha, hapa mimi na bilioni 10. Nikitoa na bilioni 10, nikitoa tu dola 1 kwenye bilioni yangu 10, mikononi nitabaki na shilingi ngapi?" Au unamjibuje? Mtazamaji, usisahau Sister Lahasha ni mnyama wa kuongeza na kupunguza. Kwa hiyo tunakwenda kupata jibu ambalo ni sahihi. Sikia hapo.
Atabaki na milioni 9. Jamani.
Jiongeze. Sasa anatuambia kama atabaki na milioni 9. Kwa hiyo wewe sasa ni wakujibu ndugu mtazamaji huko. Sister, je, atakuwa umepatia ama bado? Ama bado anafikiria jibu? Tumpatie kwanza muda kidogo, labda anafikiria majibu ambayo ni sahihi, kwa sababu unajua ni mnyama wa kuongeza na kupunguza. Vile vile mambo kama haya matamu unayapata kwa Koboy TV online tu. Au wengine wote hao ni wazushi na mengine mengine ambayo hayapatikani, lakini Koboy TV ndo habari ya mjini.
Mimi sijakuelewa vizuri. Eti umeniambia milioni 9, milioni 10. Yeah.
Na bilioni.
Bilioni.
Bilioni, hapana milioni. Bilioni 10. B, 1B. Bilioni 10. Kwenye bilioni 10 nimetoa dola 1 tu ya Kimarekani kinunua pipi ya kijiti. Vipi? Nitabaki na shilingi ngapi mikononi mwangu? Lahasha huyo anakwenda kujibu.
Jamani, watazamaji wa Koboy TV. Kwa hiyo swali hapa ni ngumu sana kwangu. Sana.
Kwa hiyo sister, swali hili ni ngumu vile vile. Tunakuachia wewe mtazamaji wa Koboy TV, tuandikie majibu yako hapo kwenye sehemu ya comment ili tujue kwamba Sister Lahasha amepatia wala amekosea. Sister Lahasha, vile vile neno la mwisho kwa watazamaji wa Koboy TV.
Mie kitu ambacho naweza nikawaambia watazamaji wa Koboy TV, wazidi kufuatilia Koboy TV ya online, ya, na wazidi kusubscribe na comment na kulike na kushare. Itakuwa ni vizuri sana, itakuwa umetisha sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Koboy TV. Hii ni Koboy TV Online na ulikuwa na mimi mtangazaji wako Moses K. Vile vile nyuma ya kamera nilikuwa na mnyama wangu sana mkali ambaye ni Coxy. Ukitaka kuspell hiyo jina nafikiri utafanya kama alivyonifundisha Sister Lahasha. Alinifundisha kwamba kuna kuongeza na kupunguza kwenye jina lako. Kwa hiyo unaongeza unapunguza utapata maana ya Kodare. Kwa hiyo vile vile tuko, hii ni Koboy TV na tunazidi kupambarusha, tuko katika mitaa ya Columbus, Ohio, na ulikuwa na mimi mtangazaji wako Moses.
Moses K. Vile vile usikose kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bye.